Ya kwamba hapa mbele miaka michache inayokuja utakuwa unalipwa kwa kuwa na miti katika shamba yako. So anzeni kujipanga. Mimi nimejipanga tayari, napanda miti, na sitaki mseme sikuwaambia. Kila mtu aanze kupanda miti, kwa sababu miti ni biashara ya kesho. Nyinyi mnanielewa? Na sio ya kwamba ati utauza miti, hapana, utalipwa tu kwa kuwa na miti katika shamba yako. Sijui kama tunaelewana. So hii mpango tupande miti, kila mtu apande miti kwake. Sababu ya sisi kusema tunapanda miti ni kwa sababu dunia mzima tuko na changamoto kubwa ya kubadilika kwa mazingira. Nimekuwa wiki hii ama wiki iliyopita, nilikuwa mkutano mkubwa wa kimataifa kule Paris, kule Ufaransa. Na mkutano huo ni mkutano unaojadili mambo ya climate change. Na ndio mimi nataka niwaeleze Wakenya, tupande miti kwa sababu miti ni biashara vile vile. Hapa mbele, nawaambia tena, hapa mbele watu watakuwa wanalipwa pesa kwa kuwa na miti katika shamba zao. Mimi napanga kupanda, mimi siku ile nitakuwa nalipwa pesa, msiseme ya kwamba sikuwaambia. Hata na nyinyi mjipange. Tunaelewana jameni? So tushughulike, mkulima, wale watu wengine wote, na tumeweka mpango maalum kama serikali. Jana tulikuwa tunajadiliana na wizara ambayo inahusika mambo ya seedlings. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna miche ya miti ya kutosha, na tumesema kupanda miti, tutapanda miti ya aina zote, lakini sana ama zaidi tutapanda miti ya matunda ili tuwe na miti na vile vile tunaweza kupata faida ya kuwa na matunda, kama ni avocado, kama ni oranges, kama ni zile miti zote ambazo ziko na matunda. Na mimi nataka niwashukuru Cooperative Movement kwa kukubali ya kwamba sote tunaweza kuchangia. Itatusaidia kupanda miti, itatusaidia katika mpango wa kubadilisha mazingira yetu. Hii kukosekana kwa mvua inachangiwa mahali kubwa.